Nataka tukaingie katika ajenda ya siku ya leo, na ni tumaini langu kabisa kabisa ya kuwa tutabarikiwa na Bwana katika mafundisho haya. Chukua kila kitu, kama una daftari yako andika na umfuatilie point kwa point, point kwa point, kwa sababu anayezungumza anaongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya! Yale Mungu amenuia kuwa tuyasikie, basi anayeleta kupitia kwa mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Awamu ya kwanza tutakuwa na mafundisho kuhusu dhambi. Tutakuwa na awamu ya pili tena tutafundishwa kuhusu msamaha. Tutakuwa na awamu ya tatu tutafundishwa kuhusu utakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza wakati, namwalika mwalimu wetu wa kwanza. Karibu. Karibu. Tupige makofi. Vijana na watoto wa Sunday School, pigeni makofi. Amen. Karibu.
Mama Rivet, karibu mbele.
Na tuamini. Baba yetu, muumba wetu, katika jina la Yesu Kristo mwanao, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umetupa kuingia hekaluni ili Bwana tukapate kulisikia neno lako. Basi Mungu, namkabidhi mtumishi wako ambaye umemchagua siku ya leo akapate kunena nasi. Najua ni mwanadamu, ana mwili kama tulivyo. Umekusudia siku ya leo umtumie kama chombo ili ukalete neno lako ni kwa ajili ya kanisa lako. Basi Mungu, nabarikisha mikononi mwako, kamubariki Mungu wa mbinguni, kazifungue mbingu na Roho Mtakatifu akapate kuja kwake kwa wingi, ili Mungu anaponena akapate kuongoza na huyo Roho, ili makusudio na malengo yako siku ya leo yakatimilike. Nalibariki jina lako likijua utayafanya yote kwa utukufu wa jina lako. Kuna mmoja ibilisi ambaye hapendezwi, hafurahi tunapokuwa mahali hapa kwa ajili ya neno lako. Tunampinga huyo, maana umetuambia mpingeni shetani naye atatoroka. Tunampinga katikati yetu, hakika mahali pake pasionekane mahali hapa. Tazama utukufu wako na ukalijaze hekalu kama siku ya Pentekote. Roho wako Mtakatifu na akashuke kwa watakatifu wako, ili neno linapotoka wakalipokee, wakalitie katika mioyo yao, likawafae katika maisha haya. Barikiwa Mungu, maana umesikia utayafanya yote, na nikupitia kwa jina safi la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Basi mimi naenda kuchukua kipindi cha kwanza na sitaki nilete maneno yangu. Nataka kuingiza katika hilo fundisho. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kuwachukua katika kipindi, naenda kuzungumzia kuhusu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaanza, kama kuna mtu ambaye hanijui kabisa, nyoshe mkono. Unijui? Unijui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Selina Mboze. Bwana asifiwe. Najulikana hivyo ama Madam Selina. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda kuingia kwa awamu yetu ya kwanza. Nimesema naenda kuzungumzia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda kuzungumzia dhambi. Bwana asifiwe. Na tumeambiwa ni mafundisho, sio mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika kufundisha mwalimu atakuuliza swali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naweza nikafikia mahali nikakuuliza swali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunafundishana, kuna kile ambacho wewe pia unajua kuhusu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikifikia hiyo awamu yako, simama na unipe jibu haraka haraka, kwa sababu tunaenda kwa wakati.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa wale ambao wanaandika, kitu cha kwanza tunajiuliza dhambi ni nini? Kwa wale ambao wanaandika, tunaenda kuambiana dhambi ni kitu gani? Ni nini hii ambayo inaitwa dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni nini? Bwana asifiwe. Hebu jaribu kugeukia mwenzako hapo umuulize anajua nini kuhusu dhambi, ama dhambi yeye anajua dhambi ni nini? Akwambie kitu maana mmoja atanijibu. Akwambie kitu maana mmoja atanijibu. Dhambi ni nini? Umeokoka, unasikia kuna dhambi. Ni dhambi ni nini hii dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mkono hapa. Tusikie. Sikiliza, sikiliza tafadhali, sikiliza.
Bwana asifiwe. Na msalimu katika jina la Yesu. Dhambi ni chochote ambacho unakifanya kinyume cha Mungu.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa dhambi ni chochote ninachokifanya kilicho kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chochote ambacho nakifanya ambacho kiko kinyume na Mungu. Bwana asifiwe. Haya, na mimi nakwambia hivi. Dhambi imefafanuliwa katika kitabu cha Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza mlango wa 3 na mstari wa 4. Huo mstari wa 4 uko na sehemu mbili. Sehemu ya pili ndio ninayo ambayo ina huyo dhambi ni nini. Yohana wa kwanza mlango ni wa 3 na mstari wake wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu amepata? Tusome.
Kwa kuwa dhambi ni uasi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia ya kwamba dhambi ni uasi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni uasi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo iandike ni ya kwanza. Maana ya dhambi ni uasi. Dhambi pia ni kosa. Kwa neno rahisi ambalo tumelizoea, kosa. Bwana Yesu asifiwe. Kosa ni dhambi. Uasi, kosa. Unapofanya kitu ambacho hufai kukifanya, unafanya kosa, hiyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tena tunafafanua dhambi, tunasema kwamba dhambi ni tendo, hisia au wazo lolote linalopingana na viwango vya Mungu. Dhambi ni tendo, hisia au wazo lolote linalopingana na viwango vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tulipookolewa, tokea tulipookolewa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kiwa mtu wa kuokoka unapewa mwongozo. Bwana asifiwe. Unaambiwa ya kwamba usiibe. Bwana Yesu asifiwe. Unapochukua kitu cha mtu bila ruhusa yake, umefanya kosa, umemkosea yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo umefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Umefanya nini? Dhambi. Wewe utachukulia, mwingine anachukulia tu ni kitu ya kawaida, kwa sababu hii kitambo ije ikuwe tendo huwa imeanzia mbali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa niende kuchukua kile kitu, imeanzia mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na haya yote yanafanyika katika huu mwili ambao tuko nao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumesema dhambi ni tendo, hisia ama wazo lolote ambalo liko kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ambalo liko kinyume na matendo ya Mungu, yale ambayo tunaambiwa wewe kama umeokoka unafaa kuenenda katika njia hii na wala sio njia hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi unapoenenda katika ile njia ambayo hujaambiwa uiendee, umefanya dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unapoketi mahali na kunisengenya, Bwana Yesu asifiwe. Unaongea ubaya kunihusu, unafanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Inaweza kuwa ni tabia, na tabia inapokuwa wakati mwingine inakuwa ngumu kuiacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama watu wa kuokoka lazima tuziache. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema inaanza mbali. Unafikiria tu, unafikiria katika akili yako mpaka unatuma viungo vya mwili wako vinafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Kwa hiyo haya yote Mungu wetu anatupa muongozo ni tuenende vipi. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua kwamba kuiba ni kosa, usiibe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukaambiwa usichukie mwenzako, mpende. Ukinichukia unafanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukinichukia unafanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo makosa kama hayo ni madogo madogo, lakini yanatuweka mbali na uwepo wa Mungu. Kwa hivyo tuyaache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuyaache mambo kama hayo. Bwana asifiwe. Tunatoka hapo na tunaenda kwa kipengele cha pili kuhusu dhambi, na tuongee kuhusu aina ya dhambi. Aina ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ziko aina nyingi tu. Ziko aina nyingi katika versions tofauti tofauti, lakini mimi nitaenda kuzungumzia makundi manne ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Aina ya kwanza ni dhambi ya kukusudia. Dhambi ya kukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tunaisoma kutoka kwa kitabu cha Mwanzo, Genesis, Mwanzo 4 mstari wa kwanza pale hadi ule wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamuumba huyu Adamu na Hawa. Bwana Yesu asifiwe. Tena Hawa wakapata watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto anaitwa Kaini na mwingine akawa anaitwa Abili. Bwana Yesu asifiwe. Katika hawa wakawa wanaenenda katika njia tofauti hao wawili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikafikia wakati hawa wote wakatoka na wakatoa sadaka zao mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja akawa mwaminifu, akatoa kwa moyo mkunjufu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mmoja akasema, si bora tu nimetoa. Bwana Yesu asifiwe. Bora tu nimetoa hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So Mungu ikatukia, Mungu akampendelea Kaini kuliko, akampendelea Habili kuliko Kaini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Habili alikuwa ametenda tendo lililo jema, alitoa ile sadaka ambayo ilikuwa inampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ile sadaka ambayo alitoa ni ile kabisa, alisema hii Mungu atafurahia, ametoa, yani moyo wake umemridhia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Kaini akasema bora nimetoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi baada ya kwamba wametoa, Mungu mkono wake ukawa juu ya Kaini, ya Habili. Kaini akamkasirikia. Bwana Yesu asifiwe. Akamkasirikia yule ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mpaka ikafika mahali akatamani kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Akatamani kufanya kosa la uuaji. Bwana Yesu asifiwe. Tena neno la Mungu likamjia, likamwambia, je, ukitenda jema hautapata jema? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu likamjia akamwambia, je, unapotenda jema wewe hautapata jema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini hakuachia hapo. Akaambiwa basi dhambi inakuotea. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa dhambi iko mlangoni na inakuotea, kwa sababu Mungu anaangalia moyo wa mtu. Na alijua kabisa huyu Kaini ameazimia kumuua ndugu yake, na ndugu yake hajafanya kosa. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa sadaka ni kosa?
Bwana Yesu asifiwe. Kutoa sadaka ni kosa? Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa sadaka si tunakuwa ni kipindi cha sadaka. Kila mmoja simame, ni wakati wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule amezoea hawezi kuja kanisani bila sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na ashaiandaa kabisa akasema hii sadaka inampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na kuna mimi ambaye Jumapili nifike nikanunue tosi kwanza, niangalie kama tutakula, basi kama imebaki shilingi 2, shilingi 5 napeleka sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuangalia ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Kaini akaambiwa dhambi inakuotea na inakupasa uishinde. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa inakupasa uishinde. Lakini Kaini hakusikia. Akamwambia ndugu yake waende huko kondeni. Bwana Yesu asifiwe. Asikwamba aende mundani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nia yake ni kwamba aende amuue huko na amuzike huko na mambo yake yawe yameisha. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alilijua hilo, akamuongelesha ndani ya moyo wake, lakini hakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Hakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua hatua na akaenda akamuua ndugu yake. Tena sauti ikamjia tena ikamuuliza, Kaini, ndugu yako yuko wapi? Akamwambia, kwani mimi umeniweka niwe mlinzi wa ndugu yangu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya kukusudia. Bwana asifiwe. Alionywa kabisa, lakini akakusudia kwamba nitafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata baada ya kuambiwa kwamba dhambi iko mlangoni na kuotea kupasa uishinde, yeye alikuwa na msimamo wake na akasema hii lazima nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tukienda katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Bwana asifiwe. Hatutatembea, hatutafungua vitabu vyote tusome kwa sababu ya wakati. Ndio nimesema andika. Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya kukusudia. Katika Matendo ya Mitume kunao watu wawili hapo, mtu na bibi yake. Bwana Yesu asifiwe. Itasoma. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe liuza mali yake, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Nilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu Anania na Safira walifanya dhambi ambayo walikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dhambi zingine tunazifanya tunakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anania na Safira pia wakakusudia. Umeuza shamba, umepata milioni 1. Unajua sehemu ya fungu la 10 katika hiyo pesa hiyo milioni 1 ni pesa ngapi? Inafaa kuenda kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Kaini na Abili wakachukua fungu moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukilima vipande wewe ukipata 1,000, fungu la 10 ni pesa ngapi hapo? Ni 100. Wengine tunaleta shilingi 10. Nafanya kosa ama hatufanyi kosa? Unafanya kosa ama hatufanyi kosa? Si unajua kwamba nilitoa 100, lakini unaleta shilingi ngapi? 10. Mwingine hata sileti kabisa, maana hazinitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Elfu ni moja, unatumia wewe 900 zote, 100 tu ndio ya Mungu, lakini hiyo zo 900 hazikutoshi. Hii ya Mungu pia unachukua unaongezea. Bwana Yesu asifiwe. Nafanya dhambi Ya kukusudia. Umekusudia tu kwamba ufanye hivyo na tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunajua kilichompata Anania na Safira baada ya kudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Na kusema uongo kwamba nimetoa zote, alianguka na akafa pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi nasi tuwe waangalifu. Bwana asifiwe. Dhambi ya kukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaonywa hapa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi niko na kijitabia changu tu, nasema siwezi acha. Bwana Yesu asifiwe. Hata baada ya kuonywa unakusudia kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naambiwa kwamba ufunguo ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ufunguo ni nini? Ni maombi. Basi kuna maombi hapa, maombi mpaka ya kanisa yanatangazwa kabisa. Jumaa hii ni maombi ya kanisa, tunakuja kanisani, nafanya maombi, tunakesha hapa kuomba. Mimi kabisa ninaazimia moyoni mwangu na ninasema sina kwenda kumavoyoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaazimia kabisa kutenda lile ambalo umeambiwa usilitende, lakini tunalitenda. Hiyo ni dhambi ya kukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tujitahadhari. Ya pili, dhambi ya kutotimiza wajibu. Dhambi ya kutotimiza wajibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna dhambi, kuna kitu wewe unafaa ukifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho wewe ni lazima nikifanye ndio nitoke mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakosa kufanya kile ambacho nafaa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio uwe mshirika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uwe mshirika wa Nigombe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ushiriki mambo yote ya hapa Nigombe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Moja, uje kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na nikikosa niko na sababu kwa nini nimekosa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, husika katika mambo yote ambayo yanatangazwa hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe ni mshirika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ibada huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ibada huko, ushirika huko, mpaka ukagawanywa makundi sasa. Ndio usiwe mbali, uwe karibu nao. Ufike huko kwa ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uwe mshirika wewe, lazima ufike huko katika huo ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Usipofika huko, unaambiwa ukiomba ushirika hautakuja kwako pilipili, kwa sababu huendi kwa shirika zingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio sasa uwe mshirika, shiriki katika michango yote ya kanisani Nigombe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisikia kuna mchango, shiriki. Ni wajibu wako wewe kama mshirika, mimi kama mshirika. Bwana Yesu asifiwe. Shiriki kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kama hutafikia pale ambapo umeambiwa ufikie, lakini at least yani unaonyesha kwamba umejaribu. Unaonyesha kwamba una moyo wa kufanya kile ambacho unatakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi hii ya kutotimiza wajibu tunaiona katika Malaki 3. Malaki mlango wa 3 na mstari ule wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Malaki 3 mstari wa 10. Nasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la Mungu. Nasema leteni zaka kamili ghalani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Narima kabisa, napata magunia 20. Bwana Yesu asifiwe. Magunia mangapi?
Neema ya Mulungu inakutosha unakala mzima. Bwana Yesu asifiwe. Fungu la 10 na reha chikahana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Fungu la 10 naleta ndoo moja. Umeleta kamili? Umeleta kamili? Bwana Yesu asifiwe. Je, umeleta kamili? Bwana Yesu asifiwe. Magunia 20. Umeleta ndoo moja. Je, umefanya ule wajibu wako? Bwana Yesu asifiwe. Je, umefanya ambalo linafaa? Basi umefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda katika Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia hapo 1. Kutotimiza wajibu. 28 Kumbukumbu la Torati kuanzia hapo 1. Inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maogeo ya ng'ombe wako, wana wadogo wa kondoo zako. Bwana Yesu asifiwe. Inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Kumbukumbu la Torati 28 ukisoma, Bwana Yesu asifiwe. Kuna maagizo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Umeambiwa itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kuyafanya yale yote ambayo Mungu anakuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema itakuwa hivi. Utabarikiwa, utabarikiwa, utabarikiwa. Kila unapoingia utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla ya kubarikiwa ni umefanya nini? Umeisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Uisikie sauti ya Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatumia hawa viongozi wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu ambaye amewekwa hapa ndo anatumiwa na Mungu kuleta ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Kutupatia ujumbe. Mungu anasema nini kutuhusu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatutaka tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako utabarikiwa. Lakini kabla ubarikiwe, kwanza isikie sauti ya Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watoto wangu wanafeli shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Sioni njia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali lazima nimeenda makosa. Kwa hivyo tukiwa tumeokoka hivi, tutimize.